You being as a gospel artist back then, haujai vurugana na mtu yoyote, sio?
Azi. Sijai mi sidhani. Mi ni ngumu, yani ukisikia ati nimekosana na mtu, maybe huyo mtu ndiye amenikosea. Haki. Mtu yote ushaisikia nimekosana na yeye, huyo mtu ni yeye amenikosea. Eh.
Na of course Mr. Seed, bado sasa tutoke hapo kwa gospel kidogo tuingie kwenye sasa muziki wa mapenzi kama kawaida. Umeachilia wimbo wa Single Again pale hivi few days ago and the vibe is awesome. Lakini wasi wanasema kwamba umeiga pale Harmonize.
Nimemwiga wapi?
Amekuinspire kwa wimbo wake wa Single Again.
Ni title tu. Si ni wasanii. Kwani nyimbo ngapi unajua ziko na title same? Million. Sawa. Mi ni title tu and then ni vibe, nilikuwa na vibe nayo and then sasa hiyo ndio kitu ilikuwa the kitu monotonous kwa song. So nikasema acha tuite hivyo.
Lakini watu wanaona pale Mr. Seed ako na mke na watoto, mtoto, lakini sasa mbona aanze kusema oh, let single again, people in masingle are celebrating.
Unajua wimbo nasema hands up if you're single again. Not me. Hands up if you are single. Sawa. But kama msanii tuko creative, sawa. So unajua msanii, mi naweza kuja nisikie story yako, situation yako, nichukue niimbe ni kama mimi, understand? But in real sense si mimi na go through whatever you're going through. So mi niliamua tu kwa, and then the song itself iliandikwa na watu wengi. Hiyo wimbo imeandikwa na David Wanda. Hiyo wimbo imeandikwa na kijana wetu fulani anaitwa Ele Vibes. Tumesaidiana, mimi pia nimeandika, Alexis pia hapo ako hapo. So ilikuwa ni akili ya watu.
Imekuwa combined.
Yeah.
And Mr. Seed, sir, right now ukiangalia vile unaendelea kuburudisha watu kwenye mitandao ya kijamii na pia kwa streaming platform. Juzi list imetokea ya the most streamed artist, lakini kuna vile Mr. Seed hajaonekana pale. How has that affected you?
Yeah, imeni affect because hii mwaka by the way imekuwa crazy sana for me.
Imekuwa na nuksi.
Yeah, hii mwaka imekuwa kidogo tricky because katikati ya hii mwaka kwa zile nilikuwa nilianza tours and then juu nilipata accident April. So from April nimekaa bed for like 6 months doing nothing. Hiyo ni nusu ya mwaka. Unaget? So hii mwaka sijakuwa active sana kwa releases na nini na kupromote, naelewa. That's why nilikaa chini na timu yangu nikawaambia, kabla mwaka ishe, wacha tu select 7 songs tuiweke kwa EP, Mr. Seed Again EP, ndio Single Again pia iko pale ndani. Kasema wacha tuiweke hapo and then tupee watu kitu ya kusikiza. But next year inshallah manze, yani hakuna kitu mbaya itatufanyikia na nini, itakuwa ni back to back every month. Bro, I have a lot of songs. Yani saa hii niko na wimbo zenye nikiacha kuimba leo, sawa, wimbo zangu zinareleasiwa for the next 5 years kila mwezi.
Hebu rudia, watu wanaona ni kama unadanganya.
Yani iko hivi, mi napenda mziki, mi napenda kurecord, sawa. Niko na songs zenye catalog enye watu wajaisikia. Nikiamua leo niseme wacha nitulie, siimbi, sifanyi kitu yote, sawa.
Umefunga.
Wimbo zangu zireleasiwe after every 2 months, 2 months, 2 months. Watarelease wimbo zangu for 5 years. Kama sijarecord mpya, unajua bado sahii niko na nguvu, bado na record. Sahii vile nakwambia hivi, my next album is ready.
Unangoja tu.
Iko ready. Sawa. So mi napenda mziki. So next year kwa hizo ma charts, kwa hizo ma numbers na nini na nini, God willing ndakuwa. Kweli nimekuwa kwa ngapi?
Hadi ya album yako.
Unajua nimekaa, mi nilihit nikiwa high school, form 1. Sawa? Nikamaliza high school, bado mi ni star. Nikakuja nikaanza kuishi maisha yangu peke yangu. Nikakuja nikaanza kudate. Nikaingia kwa ndoa, sasa mimi ni mzazi. Bro, bado tu mimi ni blessing man.
Energy ipo.
Yeah. It's a blessing.
Awesome. Na tukiangalia kwenye mziki, for the longest time kumekuwa na debate kwamba once an artist Comes in the game, kuna kuanga na ile temptation za maybe kucompromise, maybe kuweza kujishirikisha na mambo ya kishirikina hivi, naweza kupata nyota ya mziki. Tukaona pia Mr. Seed ameweka nywele pale, akasema hii nywele imekuwa inspired na Baphomet, a demonic spirit pale. Mbona inasemekana hivyo? Hey, umeshauza, you already sold your soul to the devil.
Hiyo ni serious.
Si mimi wa kwanza nimeuliza kuhusu hii nywele. Si umepata watu wakikuuliza hivyo?
Nimeziona. Ndazitoa by the way sasa kulingana na venye kunaenda, because watu wana judge ama wana misunderstand. Hii ni style tu ya nywele. Ni venye nilichoka kuzi wachilia wachilia, so nikaamua kuzishika. Na do you know kuna time nikianza after nimefanya Papa Godo.
Nakumbuka.
Hiyo time niliendaga nikanyoa vizuri alafu nikachora hapa star. Do you know, hiyo ndio time ile mambo ya inaitwa Illuminati ilikuwa sawa.
Illuminati.
So wasanii wanatajwa kina watu wa majuu nini nini, then wakakuja Kenya. So Kenya wakaanza kulist. Nakumbuka Juliani pale ndiye alikuwa anatuongoza, yeye ndiye alikuwa amewekwa hapo top kwa sababu hizo vitu alikuwa anafanya kwa stage. So kukatokea na article wakaandika sijui, I think nilipiga picha na Juliani hiyo time because Juliani was the biggest that time. So mi nilikuwa ndio tunaanza, tukapiga picha na Juliani nini ile. So wakaanza kusema Juliani ameni recruit. Hizo ma clips, unakumbuka kitambo kulikuwa na hizo ma CDs na hizo mtaa, sasa hizo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa mama yangu alikuwa anafanya kazi Eastleigh. So anatoka Mathare anaenda Eastleigh, anarudi. So siku ya kwanza alienda, coworker wake akamwambia, nimeona kijana wako kwa hizi ma CD za Illuminati. Hakushughulika. Siku ya pili, ya tatu, siku ya nne boss wake akamwambia, na nimeona kijana wako kwa hizi ma CD. Unajua kuna time alikuja home, mimi nimetoka shule. Nimekaa hapo. Huyo mama ananiangalia hivi. Nashindwa, kwani nimekosea leo? Naanza kujiangalia, naona niko na shida ama nini mbaya. Najua akaniuliza nini? Na nikuulize, hii kitu wanasema hapa nje ni ukweli? Nikamuuliza kitu gani?
Kitu gani?
Pia umeanza kuingia kwa mambo ya mashetani mtoto wangu. Bro, nilistuka bwana. Sasa ndio nikaenda nikatafuta hiyo CD manze, nikaona nimekuwa hapo. Sasa wanaanza kudefine hiyo star. Sasa unaona hiyo kitu wamechora kwa sijui Freemason sijui inafanya nini nini. Sasa tena saa hii imerudi. Jamani, mimi am a Christian, I'm a child of God, I am saved. I love God with all my heart. Hizo ni vitu siwezi fanya.
Waambie vitu gani hizo huwezi fanya. Maybe wengine watasema
Sijui unauza your soul. Hizi ni vitu kama saa hii sijauza soul ama sijafanya anything na I own whatever I'm owning. Unaget? Inamaanisha hata bila hiyo kuuza hiyo soul bado unaweza own tu hizo vitu zote. Yeah. So me, I'm saved, I'm a Christian, I love God. Na hii kama inawastua ndatoa.
Hebu inulie, unajua hii nywele kuna vile hiyo nywele wanasema ni pembe ya Baphomet hivi. Si mimi wa kwanza nimekuambia, umekutana na watu wanasema Mr. Seed umeanza kuchoma ni hiyo nywele.
Ndatoa. Fanyeni hivi, endeni kwanza mstream EP yangu Mr. Seed Again and then nitoe.
And do you feel probably sometimes kuna kuanga na hiyo misjudgment ya kwamba wasanii ni kama mnajaribu kubandikiwa vitu hamjafanya labda?
Kumekuwa nazo sana sana. Hiyo ndio maisha yetu. As long as uko kwa public, manze unaekeleangwa kitu, unaekelewa sijui wewe juu umeonekana na picha sijui na nani, una date huyo. Juu umeonekana sijui na unakaa na politician mgani, wewe pia ni corrupt. Juu, so mambo tu ni mingi.
And of course, apart from being said that you are part of the Illuminati, what other thing maybe ulibandikiwa yenye unajua hujawahi fanya probably?
Vitu mingi. Vitu mingi. Hizo zingine nitakwambia behind the scenes. Hizo unajua kuna new fans wenye wana get kunijua through mziki tu peke yake, si scandals. So the moment naziongelea, mtu ataenda aanze kufocus na the negative things. Yeah, so Nitakushow.
Mr. Seed akipewa fursa sahi avie for any political seat, utachagua gani?
Mi sipendi politics. Hata nikipewa hiyo fursa. Mi bro sipendi. Mi sipendi kudanganya wananchi. Like mi sipendi kudanganya watu.
Ni politician wanadanganyana.
Niambie nani amesema ukweli na anafanya kitu anafanya. Wewe sema.
Si kuna rais anasema ametupatia kazi pale. Amesema kwanza right now economy imekuwa stable. Unga imeshuka.
We mi sipendi siasa yani. Hata siwezi simama hapa tunaongelea siasa. Niko na marafiki wengi sana, ma politicians, ma MP, ma senator, governors, marafiki zangu naendanga tunakaa, tuna chill, nawasikia na wanani inspire in different ways. Lakini politics maybe tu yani iko tu due to public demand, watu wanasema, lakini bado mi heri wewe usimame, mi nikufund. Nitoe pesa yangu nikuwekee.
Na hili ni swali la mwisho. Juzi juzi tulikuwa pale kwenye internet tukajaribu kuulizia ulizia, ikafika mahali inasemekana kwamba Mr. Seed alikuwa amepanga collab na msanii mkubwa wa Nigeria apart from that female anaitwa Gucci. Sijui ni msanii mgani mwenye alikuwa mpanga kufanya collab naye.
Ziko tushafanya. Si ati nimepanga, mi sipangagi, mi ni kusema na nafanya. So ile siku tutafanya launch, tutakaa mtu. Nimefanya collabs na the wasanii wa Tanzania wakubwa sana, karibu wote. Uganda same, Nigeria. Tunaenda tukienda. So next year is going to be an amazing year. Yeah. Yani next year mtaona a lot of me. Yeah.
Seed, mtoto kuna mwingine unaongeza?
Na hii economy yenye unasema imepunguzwa.
Ama maybe unatafuta msichana hivi.
Acha tuseme watoto ni Mungu huleta. Lakini for sahi focus haiko hapo. Focus iko kwa making your life better. At least hata huyu mtoto mwingine tuseme akikuja anapata nini iko stable for him or her. Yeah.
Na ikifika mahali right now, since you are a public figure, and being a public figure lazima utahusishwa na mambo ya kiserikali kidogo. Ikifika right now usikie kwamba the opposition leader na pia na the current president wameamua kuungana mkono kuendeleza nchi mbele, ama through a handshake kama nusu mkate, what would you react?
Manza washikane tu, yani hiyo ni biashara yao. As long as wanatusaidia. Mi reaction yangu itakuwa tu sana sana kwa muziki bro. Muziki yetu government has nothing to do with it. That's why tuna struggle, that's why kuna ma complaints, that's why ukiangalia our neighbors TZ, the government iko in their music business. Like msanii hata akinungunika hivi kidogo, government imeshaingia. President mpaka anawajua na jina hivi, huyu ni msanii mwingine, huyu ni huku kwetu. Tumeanza kufanya ma meetings na tukiwa time ndio tunaanza, Groove Awards inaanza, president anakuja hapo, wanatudanganya kidogo, anaenda. Tunakaa tena another 5 years, mwingine anakuja. So imekuanga tu hivyo, back and forth, back and forth. As long as hiyo the politics yao wanasaidia wananchi, wanasaidia wasanii. First of all, kwanza watutolee hii, waeke play 95% Kenyan content. Sawa. Hapo sasa ndo tutaanza hata nda celebrate, ndaamka niseme hiyo handshake ni top. Haina, as long as mnafanya hizo handshake zenyu na hakuna kitu mnatusaidia nao. Kai, acha ikae.
Lakini Eric Omondi alileta hiyo kampeni na hamtaki kuingia street na yeye.
Si ati hatutaki kuingia street na yeye. Una understand? Ushaiona kuna different types of people. Sawa. Kuna ule mtu mwenyewe yeye anapenda hiyo kukaa. Then kuna ule mtu mwenyewe mimi na support whatever you're doing, lakini mimi siko kwa hiyo position ati naweza kuja ni kuwe kwa hizo mavurugu ama ni kuwe kwa hizo nini. Eric Omondi is doing a good job. Like hata saa hizo vitu anafanya very good. Sawa. And kitu alifanya by the way ilimake a difference kiasi. Yeah, so hata amesema on Tuesday ako na something, alinipigia jana. Akaniambia Tuesday anatufanyia shughuli yake, so tutaenda hapo tumsikie, tushikane tu yani.
Yeah. Wenzetu wa Nigeria wanashikana, ndio kwa maana wanajaza ma stadium huko nje. Mbona sisi tu kujaza hata huku kwetu ni inakuwa ni issue. Unaelewa? Hata tu nchi yenyu. Yeah.
Na maybe have you ever received any substantial royalties pale ukasema, "Ah, nimefurahia"?
Royalties na receive, lakini si MCSK. Wachana na MCSK. Hiyo MCSK si ni ya huko serikali. Huko wachana nayo.
Yaani usha give up now kabisa.
Ah, bro, mi hata MCSK wanilipangi.
Ai.
Ai, mi hata sikumbuki last niliona pesa ya MCSK.
So right now unapata do kutoka wapi kwa za royalties?
Streams, hizo streaming platforms, Maskiza tune, wapi pengine shows, endorsements, yeah. Alafu sasa mabiashara tu zetu zingine apart from muziki sasa.
Mr. Seed apewe fursa akuwe kiongozi wa MCSK, atabadilisha mambo.
Ah, vuta kazi huko, kila mtu mwenye ako hapo ndani kwanza. Toa. Wewe ni secretary, secretary naweka msanii. Wewe ni sijui nani, naweka msanii. Yaani hiyo bodi yote tutakuwa tunapatana hivi. Kila una release next lini kabla tuanze hiyo meeting? Tuta release next week. Wache ujinga manze. Yaani bro, wacha nikwambie the hurting thing. Mimi nilitoa Papagodo tuseme 10 years ago, sawa?
2010 huko.
Yeah. 2011, 10 years ago, sawa? Bro, kuna watu wananilipanga, kuna message napata hivi ya that song, wananilipanga 100 shillings. 100 bob. Niambie hiyo ni muziki, hiyo ni kitu hata inaweza saidia hata mtoto wangu.
What?
Ati tunaambiwa hii muziki yetu sijui itafanya nini. So saa hii inabaki make money ukiwa ukifanya muziki, invest ama weka biashara kando. Hatuwezi kaa hivi tuseme tunategemea muziki like 100%. Understand? Lazima nikuwe na ma hustle, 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 hustle. Haifai kuwa hivyo. The other countries wanakulia muziki yao. Msanii ako na hit song moja imembadilishia maisha yake kabisa. Huku utakuwa na hit song 10.
Bado una struggle.
Bro, 10. Bado hata uone anything. So yani government inafaa tu kutusaidia, mafans pia waendelee kutusupport na waendelee kubuy pia mziki zetu na pia tusupport our own.
Saa hii sasa ukipewa fursa tu, unajua right now unasema kwamba MCSK isaidii kabisa. Why don't you just maybe propel a campaign, the current leadership ibadilishwe, waeke wasanii, wasiweke watu wenye wajui mziki ni nini?
Siasa inakuanga hapo ni kama siasa ya wanasiasa. Tafuta msanii yote atakwambia. Wanasikianga unapiga mdomo, unaitwa unapewa, kama wewe si mtu uko na nini zako, unapewa hapo 50,000. Unatulia, hiyo mdomo wako umefunga.
They bribe you sometimes. They bribe people, artist.
Ai. Acha tuache mambo mingi, itakuwa tu mambo mingi. Uliza Ringtone, enda ufanye interview na Ringtone kuhusu MCSK.
Aliongwa.
Wewe enda ufanye interview na Ringtone. Sijasema aliongo, sijasema kitu yote. Wewe fanya tu interview yako na Ringtone.
Kwani alifanyiwa nini probably?
I don't know. Yeye atakwambia venye MCSK ina work. Ringtone by the way ashaitupigania. Ashaienda, ashaifanya hizo manini hapo nje, sijui ilikuwa wapi huko. Alifanya inaitwa nini hii kubeba maplaque.
Placard. A demonstration.
Yes, hiyo. Alifanya hiyo, alifanya siku moja ama mbili. After siku ya tatu aka lost. So yeye ndiye anajua mbona Ringtone atishiwe.
Ama alitishiwa?
Kuna watu wa kutishiwa bwana, huwezi tishia Ringtone. Lakini enda umuulize. Na nimemkawia ako?
Tutamtafuta tu.
Mwambie nimemiss.
Okay, patia mashabiki ujumbe tukimalizia.
Nashukuru sana kwa love na support. Nimetoa EP yangu mpya inaitwa Mr. Seed Again. Hii EP yani nimetoa ndio muweze tu kusikiza. Hata msikuwe na mambo mingi sijui nini nini. Sikizeni tu good music tuki usher in next year. Yeah, ni juu sijakuwa active sana this year, but next year najua God atafanya mambo. And asanteni sana and thanks manze for mnafanya job poa sana.
Asante.
Nyinyi venye mlikam kwa industry, industry ikachangamka. Unaelewa? So nyinyi mna play a very big role kwa Kwa industry. So na God awa bless, awafungulie milango, awapatie madu.
Amen. Amen.
At least tukisimama hivi pia kona ganji zako.
Amen.
Yeah.
Asante Seed.